Nianze na mambo matano ya msingi kama utangulizi au dibaji. Moja ni kwamba katika mchakato wa kutengeneza katiba hakuna rejea, there's no template, hakuna desa kwa lugha za wanafunzi. Kwa hiyo hakuna desa, lazima wote tushiriki na tuwe na kitu ambacho tunakikubali wote. Kwa kawaida kuna nafasi kama tatu. Moja ni kwamba kunakuwa na hitaji la katiba, a need or agitation from the community. Hii ni kuhakikisha kwamba hampewi katiba, kwamba mtu ameamua kuwapa katiba kama zawadi. Kwa hiyo kitu cha kwanza, there should be a need. Labda ni transition, nchi imepitia wakati mgumu, au mmeona kabisa kwamba katiba ile haiwapeleki kwingine kimaendeleo, kwa kunakuwa na need. Alafu baada ya hapo kunakuwa na expert body kama tume inayoundwa sasa kuchakata maoni, kukusanya na kuandaa rasimu. Alafu kingine kunakuwa na Constituent Assembly ambayo hiyo nitatumia muda kidogo kuielezea kitaalamu, ambayo ni mkutano, nashukuru Mandi kwa hilo jina, mkutano maalum wa katiba wa kuangalia wale wataalamu walifanya nini na wao waboreshe kiasi gani, sio kubadilisha, ni kuboresha. Alafu mwisho kunakuwa na kura ya maamuzi, referendum, kwamba je, tunakubali katiba au hatukubali. Kitu cha pili nachotaka kusema ni kwamba mchakato wa katiba ni mchakato mzito, hautakiwi kupakwa wanja. We don't have to romanticize. Is high voltage politics. Ni sheria za kikatiba ambazo ni za mkondo mkubwa kidogo, kwa hiyo hatutakiwi kupaka wanja. Lakini cha tatu ni kwamba tusipozuia maslahi binafsi na ya kisiasa, tunaweza tukasababisha madhara. Maana kama ilivyotokea Venezuela, ilivyotokea Brazil na Bolivia, ni kwamba tulishindwa kuzuia yale maslahi binafsi, tukadhani siasa ni ya kawaida, wakapaka wanja, kumbe ni high voltage politics ambayo inahitaji userious na sio kupaka wanja. Baada ya kusema hayo, niseme pia lengo halisi la kupata katiba mpya pamoja na mambo mengine mengi ni kuzuia unilateral exercise of power. Hakikisha unapunguza kwamba kusiwe na kundi ambalo linakuwa na nguvu zaidi. Unilateral ina maana pia ya group, kwa hiyo usiwe na kikundi ambacho kinatumia mchakato wa katiba kujitengenezea nguvu zaidi dhidi ya wenzao. Baada ya kusema hayo, ndugu mwezeshaji, nianze na tulikwama wapi. Sheria tuliyoitunga, wenzangu wameizungumzia vizuri, sehemu ya 3 kifungu cha 5 hadi cha 16 kiliunda tume ya katiba ambayo iliratibu, ilizunguka nchi nzima, ikaandika na rasimu kabisa. Lakini pia ilitunga tume maalum, bunge maalum la katiba ambalo lilitakiwa kama nilivyosema liboreshe ile rasimu iliyotokana na maoni ya wananchi. Kwa maoni yangu, tulipokwama ni baada ya Jaji Warioba kumaliza kazi yake, ile Constituent Assembly, pale ndipo tulipopigwa mvua. Nitaelezea ni kwa nini. Kitaalam kwenye sheria, kwenye sayansi ya sheria za katiba, usanifu wa katiba, kuna labda hata kabla ya kusema sayansi ya siasa ya katiba inasemaje, niseme kwamba yalishajitokeza baada tu ya ile tume ya katiba, lile bunge la katiba kuanza kazi yake, wanazuoni, mawakili walianza kujibizana. Maana kilichokuwa sio dhahiri ni kwamba je, Bunge hili la katiba linaweza kubadilisha maoni ya wananchi. Kuna waliosema ndio wanaweza, na kuna waliosema hapana. Baada ya Jaji Warioba kuwaletea rasimu, wao wanatakiwa waboreshe tu, hawaruhusiwi kugusa. Kwa kulikuwa kuna hayo makundi. Mimi na rafiki yangu Malima kamishna tulibishana kidogo kwa nyaraka za magazeti kuhusu hilo hilo swala kwamba je, tume ile ina kazi gani? Bunge lile la katiba lina kazi gani? Sasa kitaalam kwa sayansi ya sheria, na hapa na wanukuu CAS Mfaransa na Ackman Mwingereza, ni kwamba kitaalam bunge lile la katiba linatakiwa liwe juu ya taasisi zote, mahakama, bunge, katiba na kadhalika. Ni Constituent Assembly, ni chombo uumbaji, sio chombo kinachoundwa. Constituent ni tofauti na constituted. Bunge ni constituted assembly, kimeumbwa. Lakini Constituent Assembly ni ule mkutano maalum ambao ndio unazalisha bunge, unazalisha mahakama na kadhalika. Kwa hiyo kwa nadharia ya usanifu wa katiba, lile ni chombo maalum sana, hakitakiwi kibugudhiwe kwa namna ambavyo inatenda kazi. It should work without any restrictions. Na bunge hilo linaundwa mara moja tu au mara mbili in the life of a nation. Kwa hiyo katika maisha ya nchi huwezi ukaona bunge lile maalum la katiba linaundwa kila mara. Labda in a lifetime unaweza ukawa umeshuhudia mara moja tu au mara mbili kwenye uhai wako. Kwa ni chombo maalum sana. Kwa wataalamu hawa wanatuambia ifanye kazi bila kubugudhiwa na vyombo ambavyo vimeundwa. Na labda niseme kirahisi ni kwamba baba hawezi kupangiwa na mtoto. A constituent assembly cannot be guided by constituted bodies. Lakini pamoja na busara hizo nzuri za wasanifu wa katiba, uhalisia ni kwamba kuna mambo mahususi ambayo yanapelekea kugusa namna ambavyo ile Constituent Assembly inatakiwa kufanya kazi. Moja ni maoni ya wananchi. Hawana nguvu kubwa zaidi ya wananchi, maana the community, the nation predate the formation of the Constituent Assembly. Tena kwa nchi kama ya kwetu ambao mchakato wa katiba unaanza akati tayari kuna democracy, kuna good governance na kuna well functioning constituted bodies. Kwa hiyo maoni ya wananchi yanakuwa na nguvu ya namna lile bunge litakavyotenda kazi. Kwa hiyo kwa maoni yangu hapo ndipo tulipokosea. Tulipeleka bunge la katiba ambalo kwanza lilikuwa lina maslahi binafsi, political short-termism. Mwenyekiti, ningepata hilo neno ningefurahi sana. Political short-termism. Yaani walikuwa wanaangalia maslahi ya muda mfupi, lakini tukawapa recognition kubwa sana kwamba ni Constituent Assembly. Kumbe walikuwa wanasiasa tu ambao walikuwa wanashindana na kuangalia maslahi binafsi tena ya muda mfupi. Sasa kwa hiyo kwa nchi ambayo tayari ina mchakato wa maoni ya wananchi, maoni ya wananchi yale yana nguvu ya sheria za kimataifa, is becoming customary international law, kwamba huwezi Ukakiuka maoni ya wananchi wako wenyewe. Lakini tume ile ya bunge lile la katiba lilivunja sheria ya kimataifa kwa kubadilisha sana rasimu ile iliyotokana na maoni ya wananchi. Na kuna viashiria ambavyo unaweza ukaona kama bunge la katiba, Constituent Assembly, limeacha kazi yake ile ya kinadharia ya kuwa juu ya vyombo vyote na kuangalia maslahi mapana ya muda mrefu, wakaangalia maslahi binafsi ya muda mfupi, short termism. Viashiria nitasema kwa Kiingereza alafu nitatafsiri, ni kwamba kunakuwa na katiba ambayo does not bring about competitive politics and it undermines freedoms and human rights, fundamental human rights. Haliepukiki kabisa. Bunge la katiba lile likiwa na maslahi ya kisiasa, kwa mfano, watatengeneza rasimu ambayo is not compatible to competitive politics. Hamwezi mkashindana, maana wenye nguvu wameweza. Lakini pia haki za binadamu zitayumba sana na kuyumbishwa. Sasa sitaki kwenda kwenye kuchakata hiyo rasimu iliyotokana na rasimu ya Warioba, lakini angalia, ukiona viashiria hivyo ujue kuna matatizo. Niseme safeguards, nini kingetakiwa kifanyike? Moja, to design an assembly that is unduly influenced by narrow conception of interest. Kwa sisi tulitakiwa ile assembly, lile bunge la katiba, tuwe serious. Should not be given any role. Wabunge wa kawaida kwenye lile bunge la katiba, ule mkutano, wasiwepo kabisa. Nadhani Mandi amesema vizuri, hata kubadilisha tu jina ingewaondolea wabunge. Sasa sisi sio wa kwanza bahati mbaya kufanya hivyo, kuwaweka wabunge wa kawaida wengi kwenye mkutano wa katiba. Nchi zingine zilizofanya hivyo ni pamoja na Brazil, lakini Brazil ikaja na katiba moja mbovu sana. Inaelezewa kwamba it is long, lacked coherence and is laden with political pacts because it was written by an ordinary congress rather than a specialized assembly. Kwa hiyo lakini kuna baadhi ya watu wanasema kwamba ni vizuri kuwaweka wabunge kwa sababu zifuatazo. Moja, unapata uhalali, legitimacy. Lakini ya pili, unapata consensus. Ya tatu, unapata continuity, legal continuity, kwamba kwa mawazo ya wananchi wanaona kwa kweli nchi haijasimama, ule mchakato wa kisheria unaendelea. Lakini kwa mawazo yangu, wawepo wabunge wachache iwezekanavyo au wasiwepo kabisa, kwa sababu, na nitofautiane na rafiki yangu Malima, hauwezi ukawa na mchakato ambao hauna ile Constituent Assembly au bunge la katiba, lazima liwepo, lakini liwe linaonekana kwamba halishindani na tume iliyoitangulia ya wataalam. Asante sana. Kwa hiyo haipingani na tume iliyoitangulia, kwa mfano kwa kesi yetu tume ya katiba, lakini ionekane kwamba wao wanatakiwa kuboresha tu, maana ukiwa na rasimu ya katiba ambayo haijazingatia walichofanya wataalam au tume ya katiba, ni kwamba umekiuka sheria za kimataifa, customary international law, ambayo inahitaji kwamba maoni ya wananchi yaheshimiwe. Je, wasomi washirikije? Maana tunaambiwa kwamba wasomi wana tabia ya kuhijack, kuteka nyara Mchakato huu. Kwa hiyo wasiwasi mwingi huwa ni kwamba the elite will hijack the process. Lakini naomba nitofautiane. Maana huwa tunauliza maswali mabaya au tunauliza swali vibaya, katika kujibu tunajibu vibaya. Kwa mfano, huwezi ukauliza, je, nifanye kazi au nilale? Vyote ni muhimu, si ndio? Huwezi ukasema uache moja. Kwa hiyo pia huwezi ukawaacha wasomi, the elite. The elite should set the direction. Kwa mawazo yangu ni kuangalia tu, je, how do you ensure that there is broad participation, ushirikishwaji mpana wa wananchi. Ila tukistuana sana kwamba the elite will hijack the process, ni kwamba tutaleta uoga kwa wasomi, watakaa pembeni, alafu hatutafika tunakohitajika. Tuna jukumu kama wasomi, tuna jukumu kama chama cha mawakili Tanganyika to pave the way, kuonyesha ni jinsi gani tunaenenda. Sasa nijibu swali gumu kuliko yote. Where do we start from here? Nasema ni gumu maana naona kama nitakuwa natofautiana pamoja na mentor wangu kabisa, Dr. Nshala. Mimi nadhani tuanzie alikoishia Jaji Warioba, na nitatoa sababu. Moja ni kwamba michakato mingi inaanzia hapo. Ile ya community agitation haina mashiko sana. Sio lazima tupigane tuuane ndio tuandike katiba. Kwa hiyo achana na hiyo. Tuanze alikoishia Warioba, kwa sababu moja kubwa, alishirikisha wananchi, alikusanya maoni na akaandika katiba ambayo is relatively better than the one we had. Kama alivyosema, tulijikwaa na tukaanguka kwenye ile bunge la katiba ambalo tulipeleka people with short termism. Kwa hiyo tukianza kwa kuhakikisha kwamba tunatapata bunge la katiba ambalo ni diverse, ni shirikishi, lina makundi yote, lina eminent people, watu wanaheshimika kwenye nchi yetu, ambao wataangalia maslahi ya miaka 100 kuliko kuangalia election cycle, kwamba je, jina litarudi au halitarudi. Nadhani tutavuka. Kwa hiyo let's not reinvent the wheel. Gari tayari linatembea, usianze kufikiria kwenda kutengeneza tairi lingine. Badilisha tairi, usitengeneze, don't reinvent. Usijaribu kuunda tairi la aina nyingine. Gari tayari linaenda, badilisha tairi. Kwa hiyo tuanzie alikoishia Jaji Warioba, tuangalie DNA za watu tunaowaeka kwenye tume maalum ya katiba. Kwa kuanza, tuanze kuwaondoa wabunge wote au wanaokuja waje kwa nyadhifa za wananchi au makundi maalum, ili tujikwamue kuanzia hapo. Mwenyekiti, nakushukuru.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.